Zenu.
Mwenyekiti, sijui hata tukueleze nini.
Cha kwanza, kazi nilowatuma hamkufanikiwa. Alafu cha pili, mlikuwa watatu, mwenzenu yuko wapi?
Mwenyekiti, hicho ndicho nilichokuwa nataka nikueleze. Yeye amepata dharura wakati tunarudi kuja kukupa taarifa. Amesema tuje tukueleze hali halisi ilivyo. Yeye ana matatizo. Mwenyekiti, hili ni tatizo kubwa. Sijui tunatumia njia gani mbadala ili tuweze kulisolve.
Yaani katika hiki kijiji nyinyi ndio vijana ambao nilikuwa nawategemea sana. Lakini sielewi mmefanya nini. Msitu wote mnaujua katika hiki kijiji. Wote msitu mnaujua. Kwa nini mnazunguka? Na nahisi hamjazunguka, hamjamaliza msitu. Mimi nina wazo moja. Kwa sababu nyinyi tayari mmeshafeli, itabidi mimi niwaite wale lambalamba.
Sawa.
Kwa sababu wale ni fani yao kuzuza, basi inawezekana labda wakafanikiwa.
Haswa hasa kulingana na mazingira ya upoteaji wa mtu. Nafikiri hilo linaweza likawa la msingi zaidi.
Na likatusaidia pia.
Yeah.
Sawa.
Basi sawa, sisi ngoja tukuache mwenyekiti.
Haina shida.
Haya. Haya, ubaki salama.
Safari njema.
Haya.
Haya.
Asante. Naam mwenyekiti. Nimeitika wito wako. Nimekuelewa mwenyekiti. Na hivyo itakuwa vyema kwa sababu hili swala hata mimi mwenyewe linaniumiza. Na isitoshe imekuwa changamoto kubwa kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo nitaifanyia kazi mwenyekiti. Nimekuelewa mwenyekiti. Asante.
Karibu sana.
Asante. Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Kijiji cha Mtakuja oye! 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 Jamani, mimi mwenyekiti nimewaita hapa, lengo langu ni moja tu. Kijiji chetu sasa hivi kinapoteza watu wengi sana. Vijana wanaenda porini, wanaenda wanapotea. Sasa nimekuja nimewaita hapa kutoa amri moja. Vijana wote mnatoka hapa mnaenda porini kutafuta ambao waliopotea. Hiyo ni amri, sio ombi. Kuanzia hivi sasa nimeita kikao kifupi hiki ili mali tutoe tu ruhusa hiyo basi. Sisi tumeelewana?
Tumeelewana.
Sawa, ni hilo tu.
Saluti! Ganga! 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 Saluti! Ganga!
Saluti. Saluti. Tulia. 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 Tulia.
Hiki kweli kijiji cha Mtakuja tumekuja kweli.
Yaani wale jamaa wanajua. Mwenzangu.
Yaani nahisi chakula chakula.
Yaani mimi nilihisi kama upepo unaenda magharibi kushoto unapita kwenye masikio mpaka kwenye miguu.
Yaani
hebu kwanza tufanye manjunga kwanza ule wa bwana.
Saluti. Nahisi kujamba.
Usijambe bwana, utamrudisha huyo.
Vinakuja.
Mizimu yote naomba mje muongee, mfanye huyo aongee. Sawa?
Ngoja bwana, ngoja kwanza tuombe mizimu. Nagamba mizimu nonga mnetegereze. Hano mie ni mdodo, nyuwe mizimu nyuwe wakulu, nategemea nyuwe. Hano chibulana mizimu. Hano chibulana wantu wa pande mbili. Wantu wa Mbeya, wantu wa Handeni. Wantu wa Handeni. Wantu wa Handeni kwawe. Mile mizimu nonga mizimu isaidie yuno mwana alonge. Hano kijiji chino cha Mtakuja. Wamkuwa msukule yuno lambalamba mnyetu.
Hasi mizimu chisaidieni ba mnyetu alonge kidogo. Hebu gamba ha. Hebu gamba ha.
Mzee bwana. Ameongea. Mahugwa. Mahugwa. Ameongea, anaongea.
Saluti, subiri kwanza nimuelezea. Huyu yeye alivyoyayuka pale alitupa shida sana. Yaani tumehangaika. Sasa tulivyoenda Handeni pale, Handeni yote ile tukawa tunazuza, tumezunguka Handeni, Mabaraka, Kwedi Bangala, Mkindi, Kwedi Boma, Kwedi Nguzu, kote kule mpaka tukawa tunaenda na Tanga mjini mpaka tukaenda kutokea Muheza kwa Sheikh Dirisa kote kule. Lakini kupima rada, kila tunapozuza rada zetu tukipima, tukikutafuta wewe Handeni kule, rada inasoma hapa kijiji cha Mtakuja, kumbe na Zomozi Chalinze Pwani. Wale walijua hatutaweza, ila wamesahau kwamba tumekutana watu wa sehemu mbili, Mbeya na Handeni, watu wa Chogo,
Ndio. TA. Yaani Green City na nini? Timtanga.
Timtanga Handeni, Kwedi Bangala.
Sasa tusiongee sana tutaonekana matapeli. Wewe nani Mahugwa, naomba ukabadilishe hizi nguo. Kuna kazi ametupa mwenyekiti hapa, tukamtoe, tukamtafute dogo mmoja amepotea katika kijiji hiki, tuwasaidie alafu tuondoke zetu. Nenda kabadilishe huko huko.
Kabadilishe nguo haraka, tunataka tuonyeshane ukenge na wanakijiji na wachawi wa kijiji hiki cha Mtakuja.
Toto huyo.
Sisi kama lambalamba tutawalamba mwakono na chiwalambite mpaka hehe kukulambitwa.
Alafu sasa umesikia? Sisi tutawalamba mbele na nyuma.
Wewe kama utalamba, mimi nataka niwalambe wachawi wa kijiji hiki cha Mtakuja mpaka sehemu zisitolambwa leo. Mimi si lambalamba, mtalamba.